Karibu tena mtazamaji hapa hapa, kwa sababu ndo kipande kimoja tu ambacho kazi yetu sisi ni kukuburudisha na kukufanya upate kujua mambo ya sirini sana ambayo hauyajui kutoka kwenye industry ya mziki, pande nyingi tu ikiwepo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi zingine za jirani. Sasa tukiangalia upande wa Tanasha Donna, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, yametokea hapa katikati. Kiufupi ni kwamba Tanasha Donna alikuwa ni mpenzi wake Diamond Platnumz, ila mpaka sasa hivi bado hatuelewi kama ni kiki au la, ila kinachoonekana na kinachoendelea ni kwamba wameachana. Na sababu kubwa ya kufanya kuachana Diamond pamoja na mpenzi wake au mzazi mwenzake Tanasha Donna inasemekana ni masuala ya mambo ya nguvu za giza, yani masuala ya kishirikina, masuala ya nguvu za giza. Labda nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz amekuwa amehusishwa sana na masuala ya kujiunga na kundi kubwa au chama kubwa la Freemason au kikundi cha Freemason, masuala ya Illuminati, kwamba huyu jamaa yeye mziki wake umeenda vizuri sana kwa sababu tu amekuwa ni mwanachama wa Freemason, na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu cha kwanza kabisa ni kwamba ukiingia ofisini kwa Diamond Platnumz utakuta kuna fuvu la kichwa la mtu ambapo yeye amesema kuna nyingine ni fuvu la kichwa kabisa ambalo alikuwa amelinunua yeye mwenyewe kwa ajili tu ya matumizi. Unajua kuna vitu vingine mtu analifanya kama vile mapambo ndani ya ofisi, lakini yeye alinunua hilo fuvu na fuvu lingine la dhahabu. Vitu vyote hivyo vinaashiria mambo ya kifreemason. Na ukiangalia hata kwenye kazi nyingi za Diamond Platnumz, hata kwenye baadhi ya picha akiwa anapiga anaonyesha ishara fulani hivi za kuwa mwanachama wa Freemason. Ukiangalia kwenye wimbo wake wa African Beauty ule utakutana kuna vitu vingi sana. Ukiangalia koti lake lenyewe alilolivaa na jinsi alivyocheza, uhusika mwingi mkubwa kwenye ile video, kuna mambo mengi sana ya kifreemason ya ambayo yameonekana na ya kiilluminati, yote yamefanyika na yameonekana katika hiyo video. Sasa hivyo ni vitu ambavyo watu wanakuwa wakizungumza, japokuwa yeye mwenyewe hajathibitisha kwamba yeye amesema kwamba mimi ndio ni Freemason au niko kwenye chama cha Illuminati au nipo nimejiunga kwenye chama fulani cha kishirikina. Hapana. Na mimi sisemi kwamba yeye ni mshirikina au ni mwanachama moja kwa moja, hapana, ila watu wanamhusisha na ishara kwamba ishara anazozifanya huenda akawa huyu mtu yuko kwenye chama cha Freemason. Hayo ni maneno ya watu ambao wanakuwa wanazungumza, na kila mmoja anakuwa anaongea la kwake, na kila mtu anaongea na kulopoka lile analojisikia, kwa sababu tu Diamond yupo kwenye sehemu kubwa sana ya kiburudani, ameshafikisha mziki mbali sana wa Tanzania, na kwa hiyo wanakuwa wanaongea mengi sana, ukiachana na mafanikio makubwa ambayo anayo kwa jitihada zake ambazo anakuwa akijituma. Lakini kuna jambo ambalo watu huwa wanajisahau kwamba mtu yoyote akijituma kwa bidii na kwa nguvu sana huwa anasemwa vibaya kwamba huyu mtu ameshaanza kuwa hivi, mtu mchawi, mtu kafanya hiki. Just imagine mpaka sasa hivi Diamond Platnumz anaanza kuhusishwa na masuala ya kishirikina kuhusu baba yake mzazi, kwamba kwa sababu baba yake anaumwa basi hiyo ndiyo nguvu ambayo anaitumia Diamond Platnumz, anakuwa anaonekana akiwa anafanya vizuri kwenye suala la muziki. Jiulize swali, kabla ya baba yake kwanza kuumwa Diamond alikuwa bado hajatoka kimziki au hajapenya zaidi, hajaanza kufanya kazi na wasanii wa mbele. Ni kitu ambacho ni cha kawaida. Tuachane na huko, twende na upande wa Tanasha sasa. Kwa hiyo Tanasha inasemekana alikuwa ameitwa ili ajiunge na chama la wana, yani chama kwenye upande mzima wa Freemason. Sasa hii yote ni watu wanazungumza, haya yote ni watu wanayasema. Mtazamaji, unaweza ukawa unajiuliza kwamba sasa wanasemaje, lakini sasa turudi kwenye swala la Tanasha mwenyewe. Kwenye posti zake Tanasha anazungumzia nini? Anaandika vitu gani? Ukiangalia, ukiingia kwenye Insta story ya Tanasha Donna utakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo kiukweli ukikaa ukivitafakari utaweza kujiuliza imekuwaje na ni kwa nini, ni nini kinachoendelea. Labda nianze na kukujulisha kwamba Posti ambayo alikuwa ameposti ya kwanza kupitia kwenye Insta story yake aliweza kusema hivi, na baadaye akaweka hiyo posti akisema kwamba aliandika kwenye Insta story yake aliweka picha ya wimbo fulani hivi wa Rodrich ambao kwenye ndani ya wimbo huo kuna sehemu ameandika, ameweza kutamka mashairi akisema kwamba I will never sell my soul, yani kwamba hawezi kuuza nafsi yake, it's all God over here, yani kwamba Mungu ndio anayetawala au yupo eneo hilo. Kwa hiyo mtazamaji, ukitazama vizuri au ukiangalia vizuri hiyo post alifanya Tanasha na maneno ambayo anazungumza kwamba huyu mtu alikuwa akihusishwa na kwamba aweze kufanya vitu fulani vya kiimani ya kishirikina au kupelekwa kwenye chama la Freemason au kujiunga katika chama cha Freemason, aidha kufanya matambiko ya kichawi kwa mfano, kwa sababu matambiko mengi yanahitaji damu, kwa sababu wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo huyu mwanadada alikataa, na unaambiwa kukataa kwake ndio ikaanza purukushani kwamba lazima afanyeje, basi aamue tu kwamba unafanyaje kwenye swala la mziki, kwamba wengine wanasema nyota yake bado haijawa kubwa kwenye mziki, Tanasha mziki wake bado ni mwepesi, lakini akifanya hayo matambiko na nguvu zake na kwa nguvu ya giza na ya ajabu, anaweza kawa na nguvu kubwa kwenye swala la mziki na akakubalika. Hayo yote yeye Tanasha akaona mimi kwangu si kesi, akaamua kujiachana na akaanza kuandika kwenye hizo story zake. Sasa hakuishia hapo. Kuna posti nyingine akaandika akasema, aliandika kutoka kwenye kitabu fulani cha Biblia, kinapatikana ni akisema here is your word for today. Yani aliandika kwa Kiingereza, lakini nitajitahidi kwa namna moja au nyingine niweze kukufafanulia kidogo kile ambacho nitakachoweza. Ukisema ni ipo katika verse ya Exodus 14:21, yani hiyo Exodus ni Kutoka 14:21. Sasa akasema Moses stretched out his hand over the sea and the Lord caused the sea to go back. Yani kwamba Moses akanyosha mkono juu ya bahari na bahari ikagawanyika. Akaendelea akasema kwamba, akajaribu kama kufafanua huo mstari. Akasema we serve a great, big, wonderful God for whom nothing is too difficult. Akasema tunamwabudu Mungu mkubwa sana, kupitia yeye hakuna jambo lililo gumu. Hivyo jinsi kwa tafsiri ndogo ambao na kwa uwezo wangu ambao nilionao mimi ndo maana yake ni hiyo. Hakuishia hapo, akasema by the simple raising of a hand he can cause the impossible to take a place. Akasema kwa kunyoosha mkono wake juu, kunyosha mkono wake anaweza akasababisha magumu kufanyika, yani magumu ambayo yawezekana wewe umeyashindwa, alafu Mungu akayafanya. He is able to remove the obstacles and make a way, kwamba anaweza akatoa vipingamizi vyote alafu akafanya njia pasipo njia. Akaendelea akasema believe him, trust him and obey him. Hiyo anamaanisha Mungu. Akasema believe him, mwamini Mungu. Trust him, yani endelea kumwamini Mungu. Alafu akasema obey him, akimaanisha muabudu Mungu. Baadaye akasema prayer, Lord today I lift my hands to you, akimaanisha kwamba kwenye swala la maombi akasema Bwana nanyosha mikono yangu juu, I surrender my life and situation to you, kwamba anayakabidhi maisha yake na situation alionayo au hali alionayo. You can open up a way for me in the midst of impossibility, kwamba anaweza kafungua njia katika wa yasiyowezekana. I choose to depend on you today and always. Amen. Akasema anachagua kumtegemea yeye leo na kila siku. Amen. Sasa ukiendelea kuyatafakari haya maneno ya huyu mwanadada Tanasha, na ndio maana watu wanadhani kwamba alikuwa kuna kitu ambacho amehusishwa alafu akakataa. Kwa kukataa kwake ndo kampelekea kwa kuachana na mpenzi wake au kujitenga katika hiyo familia. Lakini baadaye akaposti picha moja hivi kwenye peji yake yeye mwenyewe Tanasha Donna, akasema who do you fear most? Akaweka picha kama Yesu, mfano wa Yesu, alafu akaweka picha kama mfano wa shetani, alafu wanashindana naye. Alafu katika hiyo picha ndo akaandika kwamba who do you fear most, kwamba unamwogopa nani katika hao wawili sasa, Mungu au shetani? Na maana kama ni shetani utamobey na utafanya kila ambacho unataka afanye. Sasa kwa hayo yote ambayo yamekuwa yametokea, yamefanyika, na ukiangalia situation yote ambayo ipo inaonekana ni kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimeendelea, alafu Tanasha akakikataa, alafu ndio ikatokea hayo mambo ambayo yanaendelea kwamba mpaka Tanasha ameshindwa kuendelea na kuvumilia kuwa pamoja na mpenzi wake, alafu wakaachana. Hiyo yote au hayo yote ni maoni ambayo watu wanazidi kuyafanya au kuyazungumzia. Lakini kwenye upande wa Diamond, kwenye swala la kuachana na wapenzi wake ni jambo la kawaida sana, kwa sababu Tanasha Donna sio mtu wake wa kwanza kuachana naye. Kaachana na watu wengi sana, wapenzi wake wengi sana ambao amekaa nao kwa muda, alafu baadaye wanaachana. Kuna Wema Sepetu, Zari the Boss Lady ambaye amemzalia watoto wake wawili, na watu wengine wengi ambao amekuwa nao, ukiachana na Hamisa pia naye ambaye amemzalia mtoto wake mmoja. Sasa kwa Tanasha ni kitu gani? Kwa Tanasha inaweza ikawa sio tabu sana, inaweza ikawa ni maneno tu ya watu wanatengeneza kutia hivyo vitu, au ni yeye mwenyewe Tanasha Donna kuweka tension kwa watu kwamba labda hivi na hivi. Lakini ukiangalia hizo story zote alizozifanya kwenye Insta story yake, lazima kuna jambo ambalo limekuwa likimkereketa na ndio maana akaamua achomoke ajiengue. Mtazamaji, una lolote kuhusiana na hii story nzima ambayo imetengenezwa hapa, imefanywa na Amsadat? Lakini kama una chochote, una maoni yoyote, mtazamo wote, basi toa maoni yako kupitia hapa hapa Siri za Bongo, alafu tuwekane sawa. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Amsadat, ni kwa kusema hivi, endelea kutazama video zilizowekwa na ukajifunza zaidi na zaidi.